Na kukaribisha katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu tunalopata katika Injili ya Mathayo sura ya 5 aya ya 20 hadi ya 26. Yesu anawaambia wanafunzi wake ambao wameamua kumfuata. Anaanza kwa sentensi ngumu kwamba haki yenu isipozidi ile haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Anasema waandishi walikuwa ni watu gani na Mafarisayo walikuwa ni watu gani? Waandishi walikuwa ni wale watu ambao kipindi cha jamii ile ya Waisraeli wengi walikuwa hawajasoma, hawajaenda shule. Likajitokeza kundi fulani la wanasheria ambao walikuwa wameenda shuleni, wakawa wanawasaidia watu katika kuweza kutafasiri na kueleza zile sheria za Mwenyezi Mungu, na baadaye pia kuweza kuandikia mikataba. Na kama mtu anataka kuweza kuoa, wao wakawa wanawaandikia. Nyuma ya kundi hilo la waandishi waliokuwa wanawaandikia mikataba mbalimbali na wakijifanya kwamba wanawasaidia jamii, kulikuwa kuna wizi mkubwa sana ulikuwa unafanyika. Na Mafarisayo walikuwa ni watu gani? Walikuwa ni wale ambao walijitolea kufundisha dini kwa watu walikuwa vijijini, kwenye mashamba. Walikuwa kama ni watawa au makatekista. Lakini nyuma ya makundi hayo yote ya kuweza kuwafundisha watu dini, kuzijua amri za Mwenyezi Mungu, kulikuwa kuna unafiki mkubwa sana ambao ulikuwa unafanyika. Walikuwa wanajitokeza mbele za watu wakiwa wamevaa mavazi marefu na wanakaa pembeni mwa njia panda wakisalimiwa, lakini kulikuwa kuna unafiki mkubwa. Ni watu ambao ndani mwake walikuwa wana kinyongo kikubwa na baadhi ya watu. Hasa Yesu anasema kwamba haki ya Mkristo ambaye anaamua kumfuata Yesu isipozidi juu ya hawa jamaa, isipozidi hawa waandishi na Mafarisayo, ni ngumu sana kuweza kuingia katika ufalme wa mbinguni. Namna gani? Anasema katika safari ya maisha, ikitokea umemfyolea ndugu yako, umemuonea hasira ndugu yako, amesema hiyo hasira yako hiyo itakupeleka uende jehanamu. Kristo hakuwa na sifa kama hizo. Kwa nini mtu unakuwa una hasira na ndugu yako mpaka unamfyolea? Anaongeza jingine kubwa zaidi, anasema unapokuja kanisani asubuhi na mapema, kwenye mikesha, vyovyote vile, kwenye makongamano, kwenye semina, unakwenda kanisani kila siku, alafu ndani mwako una neno juu ya ndugu yako, hamjaelewana na mwenzako ndani ya nyumba, hujaelewana na watoto wako, mmegombana, una kisirani ndani mwako, una hasira ndani mwako, unapanga kulipiza kisasi. Amesema ukiwa una neno na ndugu yako halafu unaenda kutoa sadaka kanisani, amesema kwamba ni kazi bure unayoifanya. Acha sadaka yako madhabahuni, nenda kafanye upatanisho na ndugu yako, umpate ile ndugu yako ndio uje utoe sadaka. Kwamba Mungu hapokei sadaka katika mikono yenye damu ambayo ndani mwake una hasira na kisasi na kinyongo kwa ndugu yako. Leo tuna kundi kubwa sana la watu ambao wapo makanisani wanasali, na Jumatatu namkuta yuko mahakamani anamshtaki ndugu yake, wamepanda kizimbani wanashtakiana. Na jana alitoa sadaka kanisani, na kesho yake anaenda kutoa sadaka kanisani, na kuna kesi inaendelea mahakamani. Ana neno na ndugu yake, ana neno na Mkristo mwenzake, kila siku unatembea naye. Anasema kwamba usipopatana na ndugu yako njiani hapa na ukaendelea kutoa sadaka, unajipalia makaa yako mwenyewe. Anasema huyo ambaye unayemshtaki kila siku akikupeleka kwa askari na hiyo kesi ikafika mbele ya Mwenyezi Mungu, amesema hakika utatupwa kwenye hilo gereza, hutatoka mpaka ulipe senti ya mwisho. Leo katika maisha yako yote, angalia katika sala zako unazosali, majitoleo yako unayosali, sadaka zako unazozitoa, ndani mwako una neno na mtu. Kama una neno na mtu, acha kabisa kutoa sadaka. Ni afadhali uachane kabisa na majitoleo yako hayo yote. Nenda kapatane kwanza Na yule ambaye kila siku ukimkumbuka unasikia kitu kinakata ndani ya moyo wako. Kapatana na yeye, ongea. Ukimpata ndugu yako ndipo sasa uje utoe sadaka yako. Mungu akubariki. Fanya upatanisho na ndugu yako, maisha yako yaweze kuwa ni mema, asije akakupeleka kwa kadhi na wewe ukatiwa gerezani. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.